Inaonyesha kwamba Yanga anarudi kwenye udhaifu. Hagrow tena, anazidi kushuka. Kwa hiyo mechi ya jana Yanga Afrika tukisema ametukimbia sio kweli. Amelazimishwa tukimbie. Amelazimishwa tukimbie na Azam. Lakini mechi ya jana ni mechi ambayo sisi wana Simba tulijua kabisa hiyo mechi Yanga Afrika tunaweza kukutana naye finali. Lakini Azam amekuja amerahisisha kazi kwamba Yanga Afrika ametolewa wakati yeye tulimtegemea tutakutana naye finali. Na hii imetuhuzunisha wana Simba kwa sababu hakuna kipindi ambacho tutapata Yanga mdebwedo kama hii. Yanga mdebwedo ndio hii hapa.
Yanga?
Mdebwedo. Ambayo mtu ikianza kufungwa inaanza kufungwa goli 4, goli 3, goli 2 na kuendelea. Sio umenisoma mpaka hapo? Kwa hiyo sasa kuipata Yanga kama hii tena haiwezekani kwa sababu anaenda kwenye usajili. Kwa hiyo sisi tulitegemea sisi finali ndio mechi ambayo tungeenda kumalizana na Yanga. Kwanza tungempiga za kutosha. Sasa bahati mbaya anaweka escape mapema. Kwa hiyo ni mechi ya jana sisi kwetu imehuzunisha. Ndio maana wana Simba wana furaha sana. Raha sisi tungekutana na Yanga.
Wewe ulikuwa unatamani Young Africans ashinde na kufuzu kwenye kwenda finali?
Sana. Mimi nikamshangaa Dube jana ananiangusha. Nikamshangaa jana Okelo. Okelo ananiangusha Okelo vipi? Nilitaka finali tukutane na Yanga Afrika. Atuambie je, anaweza kaimili dakika 10 kufungwa goli 2 kama aliyofungwa Meja Isamuhyo? Itawezekana? Ndio kitu ambacho tunataka tukione hicho. Bahati mbaya, bahati nzuri ikaja kutokea sasa jana kapoteza pambano. Na kupoteza kwa jana nyinyi msifikiri ndio Yanga inashuka hivyo. Ndio Yanga inapotea hivyo. Bado NBC. Kauli yangu bado haijapotea, kauli yangu ni ile ile. Sasa kumtoa mapema hii kitu imenihuzunisha sana. Yeah.
Labda unadhani kwa kombe hili unaweza kulichukua pale New Amani, tuseme ni kombe la CRDB unaweza kulichukua, na wao wanasema hii mechi lazima nyie mpoteze, Azam aweze kuchukua hili kombe.
Kwa wataalamu wa mpira Simba ana kombe moja la CRDB. Yaani kwa wataalamu Simba ana kombe moja la CRDB analo mpaka mida hii. Simba sasa hivi tunapigana na kombe la NBC. Na Yanga hatafungwa mechi na Azam. Yanga atakuja kufungwa na JKT. Sikiza maneno yangu afu ya hifadhi.
Amebadilika mara hii.
Mimi sio nakueleza. Hii mechi ya kesho kutwa Yanga anashinda.
JKT iliyokuwa na Yanga
Hii unayoiona JKT ya kawaida ndio Yanga anakuja kufia pale pale. Ndio hiyo kodi kwa tumeweka siku zote, leo tumesema hadharani. Yanga mechi ambayo itamtoa kwenye njia ni mechi ya JKT. Tena mechi ya mwisho.
Kwa hiyo mmeamua kucheza michezo ya
Sio tu tukicheza mechi na JKT inachezwa Meja Isamuhyo, ndio mechi ambayo Yanga atatoka mazima kwenye ubingwa. Kwa hiyo Simba safari anachukua makombe yote. Anachukua NBC, anachukua na CRDB.
Na kama je akishinda yote?
Nani?
Yanga Africans.
Ashinde yapi? Jana kashatolewa, hana kombe. Kombe la NBC CRDB hana. NBC anafungwa na JKT. Mimi sio Azam. Azam kama atamfunga atakuwa tu ametangulia kwa mbele. Katika plani zetu yeye hakuwepo. Ikitokea Azam kamfunga Yanga itakuwa kwenye plani zetu hakuwepo.
Hii plani zenu ziko wapi mchungaji?
JKT.
JKT Ndio mnaweka nguvu pale.
Yeah, JKT. Yeah. Sio nguvu zetu. Mechi ya JKT ndio Yanga ambaye anaenda kupoteza. Na ndio mechi hamtaamini. Yeah.
Bana, wanasema ya kwamba jana Young Africans walinyongwa kwa maana ya kwamba goli ambalo lilifungwa na Depu ilikuwa ni clear goal, sio offside.
Jinsi ilivyo timu kubwa ikiwa imefungwa sababu hazikosekani. Kwanza jana walikuwa anatafuta mchawi nani kachoma. Umeona bwana? Mwingine akaenda kwa Mwamnyeto, wengine wanasema Diarra alifanya makusudi ila ingawa anaweza kuigonga. Mwingine akakwambia eti oh nani anaitwa Singeli?
Max.
Max Nzengeli, umeona bana? Jana alicheza chini ya kiwango. Kwa hiyo lawama ni nyingi, ni nyingi. Timu ikiwa imefanya nini? Imepoteza. Kumbuka timu ya mpira kupoteza ni kitu cha kawaida. Ila Simba na Yanga wao kupoteza kwao ni mwiko. Wao wanataka washinde tu muda wote. Kwa hiyo jana kitendo cha Yanga kufungwa ni kwamba Yanga inaonekana kwamba imeonewa, refarii hakuwa fair. Hapana, refarii alikuwa fair na ndio maana magoli yametokea mengi. Jana zimefungwa magoli mangapi ujue? Jana imefungwa magoli matano mechi moja. Na Diarra kwa mara ya kwanza anaruhusu magoli matatu kwa wakati huu, kwa wakati mmoja. Na hakuna mtu anayechukia kufungwa kama Diarra. Kwa hiyo Diarra kufungwa wale magoli sio kwamba anapenda. Muda unavyozidi kwenda Diarra naye kiwango kinazidi kufanya nini? Kinazidi kupumzika. Kinazidi kupungua, kinazidi kupungua, kinazidi kupungua. Yanga ile kasi iliyokuwa nayo inazidi kupungua, inazidi kupungua. Yanga tuliwaambia mwaka huu anachezea ule ukubwa alionao, lakini kile kiutendaji kwa wachezaji Yanga imedrop sana.
Moja kati ya kitu kingine mchungaji, kwamba Young Africa inaonekana kuto kucheza katika kiwango kile ambacho watu walikuwa wanakitegemea, lakini wachambuzi wakikosoa, mashabiki wanakuja juu. Unaweza kuzungumziaje ile? Kwa sababu kama unashindwa kuambia ukweli, timu itashindwa kubadilika.
Na ni vizuri hao waendelee kusema hivyo hivyo, timu yao ni nzuri. Hiyo sisi kwetu si ni raha. Sisi tulikumbatia mambo kama hayo yalitukuta. Kwa hiyo sisi tuna uzoefu. Kwamba tuliambia Simba hii ya kina Boko ina drop jamani.
Simba inapotea hii. Akina Kagere watu hatuelewi. Ndio miaka 4 tukakosa ubingwa. Kwa hiyo Yanga hii unayoiona, Yanga inazidi kudidimia. Mimi narudia tena. Yanga ya kina Mayele, Yanga ya kina Aucho, Yanga ya kina Stephane Aziz Ki, Yanga kina Musonda, sio Yanga hii. Yanga ile ilikuwa na klasi kubwa mno. Sasa watu wameendelea kuishi katika ule mfumo kusema Yanga ile ndio Yanga hii. Yanga ile na hii ni vitu ili tofauti. Sasa watu wanakopi. Na wana Yanga wakawa wanakopi kwamba sisi tushazoea makombe, mambo yanabadilika. Kwa hiyo mwaka huu timu ukiambiwa timu ambayo inaonekana kwamba ina class nzuri kwenye ligi kuu ni Simba. Sio umeona? Ndio inaonekana ina class, yani inaonekana kwamba inakuja vizuri. Na ukiangalia ni kweli kwa sababu tumeanza kuimprove kutoka kufungwa na Yanga mara 6 kuanza kutoa sare 2 na kuanza kumfunga Yanga. Inaonekana sisi tuna grow zaidi. Sio umeona? Sisi tunaonekana tunakuwa, Yanga anazidi kufanya nini? Kushuka. Umeona? Mbaya zaidi finali. Tuna muda kidogo tujacheza finali. Umeona? Lakini safari tunaenda kucheza finali, maana yake tunapanda. Sio umenisoma mpaka hapo? Maana yake Yanga inazidi kupotea, lakini sasa wao hawataki kukubali kwamba Yanga yao bado ni bora. Wewe ukiendelea kusema Yanga ni bora, sisi tunashukuru kwa sababu bado mnazidi kufuga marazi. Yanga hii nayo kwambia wakiendelea hivi Simba atachukua back to back makombe haya. Atachukua mwaka huu, atachukua mwaka kesho na atachukua mwaka kesho kutwa. Alafu kitu kingine, Yanga mnajua Yanga mpaka sasa hivi amefungiwa. Amefungiwa na CAF, amefungiwa na FIFA, haruhusiwi kusajili mpaka atakapolipa. Wanasema hata akilipa watamfikiria kutokana na kujirudia mara kwa mara. Sio kujirudia mara kwa mara Yanga kudaiwa na FIFA, watu kwenda kushtaki. Kwa hiyo kuna hatari hata Yanga mashindano asishiriki. Hiyo yote inaweza haya CAF. Nyinyi mnasahau. Inawezekana Yanga asishiriki mashindano hayo. Kwa hiyo nimechukulia tu Yanga ataenda, inawezekana Yanga asiende. Ikaenda timu zingine kabisa. Madeni Yanga kudaiwa, kila kona wanadaiwa. Umeona bana? Kwa hiyo Yanga imedrop, imefikia hatua sasa wana Yanga wenyewe wameitetea sasa hivi wanakaa pembeni. Mechi kama ya jana, wewe Yanga kupigwa goli, yani Yanga inapigwa goli, inafungwa goli afu inarejesha. Inafungwa goli inarejesha. Wewe Yanga unajua Yanga anaweza kufanya hiyo kitu. Yanga kishapata magoli imepata magoli. Ndio ujue kwamba Yanga imedrop. Kwa hiyo mechi ya Jumatano ya Azam na Yanga, endapo Yanga nani Azam atamfunga atakuwa ameingilia kwenye mfumo ambao sio rasmi.
Umuone
Unafikiri backline ya Yanga inabebwa na Dickson Job baada ya yeye kumuona inaonekana kama wanayumba yumba hivi?
Hata kama angekuwepo washachoka Yanga. Yanga inahitaji rishafu, inahitaji watu wapya wabadilike kama Simba ilivyoanza upya. Simba walikubali kuanza upya. Si unaona? Ile kukubali kuanza upya ndio kumewasaidia mpaka leo. Wanaonekana sasa hivi wana mwendelezo tofauti na Yanga Afrika. Wewe Yanga inafikia hatua leo anaongoza goli 2, pointi 2, lakini ana mashaka kwamba ubingwa anaweza siubebe. Wewe Yanga kipindi kile una mashaka kiasi hicho? Hapana. Yanga kinachoibeba ni ule ukubwa wake, lakini Yanga ni ya kawaida sana.
Lakini msimu uliopita Young Africans walichukua ubingwa kwa idadi mechi ya mwisho kabisa dhidi ya Mtani, na mara hii Young Africans kawazidi pointi 2.
Ile ilikuwa uzembe wa sisi wenyewe. Tunacheza hatuchezi. Tunacheza hatuchezi. Watu wa kujiandaa, watu wa kujiweka kwa ajili ya kucheza na mtani, ile ndio ikaleta shida. Lakini sio kwamba Yanga mwaka jana mwaka huu haina tofauti. Utofauti kwamba Simba safari imeimprove zaidi. Kuna ingizo dogo ambalo Simba wamelifanya, hili ndio imesaidia sana Simba kubadilika. Ingizo dogo la dirisha dogo ndio imesaidia Simba kubadilika. Ni wachezaji wanne tu ndio wamebadilisha Simba. Wanne tu. Na Chama ambaye aliondoka na magoli, analiondoka na ubora wa Simba na akarudi ubora wa Simba. Ndio kitu ambacho kimefanyika. Lakini kwa ujumla ni kwamba bingwa wa NBC tunategemea kuwa ni Simba Sports Club.
mchungaji, wanasema mechi zenu ni maigizo.
Na tunategemea Simba kuchukua makombe yote. Lazima waendelee kusema hivyo. Kama ni maigizo ndio hii tunakuja kuimprove kwamba yule ambaye ni maigizo anazidi kwenda mbele, yule ambaye sio maigizo anabaki. Kwa hiyo inaonyesha kwamba sisi tuna kitu.
Eh?
Tuna kitu kipya.